Hatukutoa.
Na nika hiyo wakati ushafika huko unaanza kusema kwa nini mimi nimetoa kidogo,
Unaona? Aha. Naam, kidogo, lakini heri ya kutoa kidogo.
Kidogo.
Na unatamani urudishwe tena ufanye yale yale mema ambayo kwamba uliwahi kuyafanya kwa wakati uliokuwa nao, kwa sababu ulifanya kidogo.
Naam. Naam. Aha. Naam. Aha. Naam.
Sasa unaweza ukasema natoa hii kidogo tu, yaani kama dharau.
Mhm. Naam.
Ukifika huko basi utatamani urudi tena huko ili ufanye mengi zaidi, lakini too late.
Aha. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna yule nani mmoja, yule mtaalamu mmoja anasema too little too late, yaani kwa maandalizi yakiwa madogo basi na hata mafanikio pia nani.
Naam. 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 Yanakuwa madogo.
Na ubobo unakuwa mdogo.
Naam. Na
Ukilima pankosha utalima pankosha.
naam, mabibi zetu walikuwa wakitufahamisha hivyo. Naam. Sasa tunakwenda kwenye miamala mingapi tuna Adam?
Tunayo miamala 24.
24.
Nani Adam, katika miamala 24
Naam.
Bado mengine kama hiyo.
hakuna hata moja 100,000.
Pointi.
Bado sijaifungua.
Hebu tizama. Pointi tizama, fungua pointi, futa.
Hebu tuangalieni, hakuna mwamala hata
Hamna pointi.
Ah, hamna pointi.
Leo hazingii pointi leo.
Ah, pointi tunafuta.
Kwa hiyo miamala 25 tayari imeingia, bado miamala 20.
25 miamala. Bado miamala 20.
Kwa sababu tupate miamala 45.
Miamala 20, 25 tunautafuta, 26, 27.
Naam.
Mitatu mitatu.
Miamala 26.
26.
Naam, 0 7 7 2 9 3 9 3 9 3 0 7 7 2 9 3 9 3 9 3 na 0 7 1 5 3 3 3 8 8 8 0 7 1 5 3 3 3 8 8 8.
0 7 7 2 9 3 9 3 9 3 7 7 2 9 3 9 3 9 3 na 0715 3 3 3 8 8 8 0715 3 3 3 8 8 8.
Nambari hizo, jina moja litakuja Fatma Aman na nambari nyingine itakuja Al-Nur Charitable Agency for the Need.
Aha. For the need. Naam.
Mwamala 27 umeingia.
27. 27.
Mwamala wa 27 tayari, tunasubiri wa 28 hapa.
Nani 28
Bado miamala 12.
Bado miamala 12
12.
yote tunatafuta mwamala tayari.
Tunaitafuta. 29. Watajie namba.
Tayari. Naam, namba ni 0772 93 93 93.
93 93.
Taja side namba huko.
Naam, naenda nazo hizo 0772 93 93 93.
Naam. 9 3 9 3.
Weledi
7 7 2 9 3 9 3 9 3.
0772 93 93 93. Kwa upande wa wanaume 0 7 1 5 3 3 3 8 8 8.
Wanaume 0 7 1 5 3 3 3 8 8 8.
Inasema hivi 0 7 1 8 8.
Inasema hivi: 0 7.
Lakini pia msikilizaji, unaweza kufuatilia Kasfat Online TV, tupo mubashara huko, unaweza kuangalia huu mtanange YouTube.
Mimi juu ya Kasfat Online TV,
Ndio.
Naam.
na huku tukiendelea kusubiri miamala, ni mwambie msikilizaji kwamba bado tuna mkeka
Mhm.
Ndio.
ule,
Naam.
Ni kweli
Hata na mimi nitaka kukumbushia kwamba mkeka bado upo.
na pia tumeruhusu pia simu kwa mtu ambaye anahitaji kununua ule mkeka,
Naam. Na huo mkeka.
mkeka
Naam.
watupigie simu kwa nambari yetu ya studio, alafu baadaye
atatuambia.
Naam.
lakini pia awali nilisema hapa kwamba tunaye Abu Answari pia hapa, tunaye mubashara na TV yetu.
Mhm. Naam. Naam. Aha. Nguo tunajitahidi nikistaafu kazi niweshawaachia kila mwanangu nyumba, shona, nishawaachia shamba, unaona, nishawaachia rasilimali hii tayari, nishawaachia kitita benki, unaona, mimi nikiondoka wasipate shida, unaona, au siku nikistaafu kazi wasipate.
Ndio.
Lakini mzee huyu yeye hajajiandalia chochote. Unaona, kama amesahau hivi, anapigania dunia. Sefu, tunazo historia za wazee ambao wamefaiti kufa na kupona kuwatengenezea mazingira mazuri watoto wao, lakini baadaye watoto wakasahau wazee wao. Unaona? Na ukitaka ulithibitisha hili Sefu, pata siku nunue kitu kinachopendwa nyumbani ukipeleke, halafu wewe hupo, mara wakuta kwamba umesahauliwa.
Sio mara unasahauliwa.
Unaona? Na mara nyingi una nini?
Unapigwa tu hapo.
Huu ni mfano wa kutosha kwamba ikiwa tuna fight kwa kuwaandalia tunao wasimamia ili wasije wakapata shida, tuna haja kujiandalia na sisi tusende tukapata shida huko
Kwenda
Kwenda.
tunakokwenda. Maanake kadri unavyo fight, basi fight pia kujiwekea wewe mwenyewe. Unaona? Ikija kwa mtoto wako hiyo ni ziada, lakini iwe umeanza mwenyewe. Na ikiwa Sefu hujaanza mwenyewe, mtoto anapataje hamu ya kuja akaambia, wakati alikuta kwamba baba mwenyewe alikuwa hashughuliki na mambo hayo? Na ndio wale watoto ambao pengine wazee wao walitoa hata fisabilillahi pengine ardhi, wakaja wakamwambia alitoa baba au mama, lakini sisi wenyewe tuna. Sasa ni lazima mababa tutoe vitu ambavyo nafasi ndio hii. Ikiwa unapanga kuwafanyia leo nyuma yako mambo mazuri, panga pia kujiandalia sehemu mzuri ya kwenda kukaa huko unakokwenda.
Kwenda.
Sasa itafika siku utaondoka, unaona? Na itafika siku unataka utoe kila kidogo kati kingi ulicho nacho. Unaona? Waliopo Allahu alam watakukumbuka au hatakukumbuka, lakini Sefu, kwa mifano mingi tunaiona baada tu ya kufumba jicho watu wanagombania nini? Mali. Unaona? Watu wanagombania nini? Wewe hukufanya juhudi ya kujiwekea huko unakokwenda. Nafasi ndio hii. Unapochangia hili likafanikiwa, manake ni kheri inayoendelea, na wewe kila kitu ambacho kitafanywa kikawa kina thawabu, una lako fungu. Unaona? Heri hii itabakia, tutapita sie, watakuja wengine wataikuta, na inshallah itaendelea milele na milele.
siku zote maisha hayakupi kila unachokitaka, lakini ifike pahala useme kwa hichi nilichokipata na kiekeza katika akaunti ambayo ilikuwa haifilisiki.
Naam. Naam. Naam.
Thawabu ni kitu ambacho kwamba hakionekani. Inawezekana ukawa unafanya mambo mengi mema, ukaambiwa ukifanya jambo jema kuna nini?
Naam.
Kuna thawabu, lakini kitu ambacho kioni.
Kuna thawabu ya hakionekani.
Lakini sasa pindi pale itapofika hatua unapokiona kile ambacho kama unachokifanya, basi usema da, yani kwa nini mimi nikafanya mambo mema, unajutia.
Naam. Kidogo na hii.
Sasa kwamba bahati haiji mara mbili, na
Naam.
Opportunity.
Naam.
opportunity never.